Ni Jumamosi katika juma la 29 la mwaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wakati huo walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hawa walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu, hata niupalilie niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia habari ya ripoti ambayo Yesu anapewa juu ya majanga yaliyowakuta watu, kutendewa kikatili na Pilato. Na wanavyomripoti jambo hili kwa Yesu, yaelekea hata mioyo yao kuwaza kwamba hawa watu walikutwa na mapatilizo haya kutokana na dhambi zao. Na elekeo hili la kuwaza linaweza kutawala fikra za watu wengi. Hata Ayubu alipokuwa akiteseka, wako walioshawishika kumweleza kwamba wewe unateseka pako mahala umemkosea Mungu. Lakini Yesu anatumia fursa hiyo kuwafundisha na kutufundisha wote. Tunapotazama majanga au mambo mabaya yaliyowakuta wenzetu, tusiwe wenye hukumu wa kudhani kwamba patilizo lao ni matokeo ya dhambi zao. Lakini ingekuwa na maana sana kwamba hilo liwe angalisho kwetu, kwamba hata sisi tusipokuwa makini, mwisho wa ghafla unaweza kutukuta tukiwa tayari katika hali ambayo hatujatengeneza na Mungu. Na ndivyo Yesu anavyowakumbusha kwamba nyinyi mnafikiri hawa walikuwa na maovu zaidi kuliko wote. Au leo tulipokaa na kusikilizana, mpendwa wangu, wafikiri ni usahihi na unyofu wetu machoni pa Mungu ndio uliotuweka hapa? Wako wengi ambao uzima huu na nafasi hii ambayo leo tunayo, labda wangekuwa nayo wangemshukuru Mungu zaidi. Na hivi leo tuweze kung'amua fursa kwamba Mungu ametupenda sisi na kutupa fursa tuweze kuyaweka sawa mahusiano yetu na Mungu, tuweze kuongeza idadi ya matendo yetu ya wema, tuweze kweli kuwa watu wenye baraka kwa wenzetu, na Mungu atupe kibali. Na ndipo Yesu anatoa mfano wa shamba ambalo lilikuwa halizalishi, mtini ambao hautoi matunda, na Bwana anatamani kukata, lakini yuko mtumishi anayeomba subira ya bwana wake kwa ajili ya marekebisho ya huu mtini ili uweze kutoa matunda. Mtini huo ama kwa hakika leo ubebe taswira ya nafsi yako na nafsi yangu. Dhima ya Mungu ni kuona mema mengi yanayochipuka katika wewe. Hayo ndiyo matunda yenyewe ambayo Mungu anataka ayaone. Uwe baraka, Uweze kuvuna wema, Mungu aweze kuvuna wema kwa watu wengine kutoka kwa wewe, uwe mtini unaozaa. Na yawezekana tumesafiri kwa muda mrefu, hatuchipushi mema mengi yenye baraka kwa wenzetu. Tunafikiri Mungu haoni, Mungu anaona. Ni Yesu kutuombea, ni Mungu kutupa fursa ya toba, ni Mungu kutupa fursa ya mageuko. Lakini kama hatutubu na kama hatuweki mema machoni pa ubaya tulioendelea nao, bado tumeweka nafasi ya hatari, kwa sababu mwisho wa maisha ya kidunia ni hakika. Tutaisha katika mazingira gani? Tukiwa baraka kwa wenzetu, tukiwa utukufu wa Mungu, au tukiwa mwendelezo wa maovu na hasara kwa nafsi zetu? Angalisho la Yesu ni kubwa. Msizani wa mbali na majanga yao wana makosa sana. Tazameni kukosea kwenu na rekebisheni. Tumieni fursa na subira ya Mungu, maana huyo Mungu aliye mwema na mwenye kutupenda na huruma ni mkali sana kwa wanaochezea huruma yake. Mungu atusaidie, na hasa kwa siku hii ya leo, kila mmoja aione siku hii kuwa fursa ya kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu na kuwa baraka kwa jirani. Ni katika namna hii sisi tutakuwa kweli matunda ya wema kwa wenzetu. Roho akutangulie siku hii ya leo, ukadhihirishe utukufu wa Mungu kwa wema utakaoutenda, na ukawe baraka kwa wengine kila utakapomfaa mwingine kwa jema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.